Kaka Sabri Shambe tajiri, Sabri Shambe tajiri kaka, uko ofisini?
Wananijua.
Weka loudspeaker watu wengine wasikie.
Si ndio wanataka?
Nisikilize kaka, uwanjani ndio sehemu ambayo mtu anakabwa alafu aibiwi na endi kituo cha polisi kushtaki.
Nakwambia.
Kaka, kesi ishakua ngumu huku, yaani kama Dokta Kumbuka kajisahau.
Ya nini? Toka hapa.
Sidhani kama tunaelewana. Amini ninavyokuambia, tayari tena mdogo wenu huko Swale, Swale su Mubanda su Mubenga mnamuita, tayari mdogo wenu analialia ninavyowaambia. Mtoto si alisema kazi za malori anaziweza, kaja ofisini kalialia, tukampa chuma.
Mimi nakwambia.
Haya, nasikia huko huko aliko hawaelewi mpaka hawaelewani.
What happening?
Yuko 200 hapo Kanasa upande wa Kongo. Siku 20 zimekata, vyakula vimekata, chuma zisogei, gari hazitoki. Siku 20 zimeisha, vyakula vimekata, mtoto analialia ninavyokuambia. Siku kadhaa tu dogo nakwambia kakonda, imembakia misuli kana shindia futari ya tambi, imemtoka misuli Swalehe. Nikasema hapa mtu wa kumpigia Sabri Shambe tajiri, wewe si volunteer hapo ITN? Fanya hivyo tena, ndugu zenu wanakufa njaa huko sana sana, mdogo wenu huyo cheupe huyo. Swale analialia, oh, kishopu vikaenda vika. Nikamwambia usimtaka kazi ya malori. Swale analialia ninavyokuambia. Nikamwambia Swale, wewe jela utaweza kukaza? Kwa sababu tu umetoka uko hapo nalia. Anaongea mpaka Kiruga. Ino ndima mie naileka, anaongea mpaka Kizigua ninavyowaambia. Sasa sikiliza kaka, haina haja kuongea sana. We tukana kwenye simu yangu nipate kumtumia mdogo wako. Hata kufa. Chanja itamuua. Fanyeni hivyo, vyakula vimekata 200, chuma zisogei ninavyokuambia. Foleni hapa na Kilwa ninavyokuambia. Chuma zisogei zimeganda. Yupo 200 hapo. Hakuna shida, watu hawaelewi mpaka hawaelewani huko. Kwenye namba haina haja ya kwenda kaka, wewe ujisumbushi uko ofisini bwana. Haina haja ya kwenda, wewe maliza. Hakuna shida. Tajiri Sabri kakanyaga, nitumie hela mie tena. Hey, gari nayo utaniua, gari na kunywa maji kama wa shule. Tukana tajiri mie nikapata chips kuku saizi kama kanasa sikata saizi alikuwa nimenasa.